A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa alihi wa barik wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nia yetu na jambo letu la leo tutakalozungumzia, tutazungumzia vile vile mambo yanayowahusu masahaba na matokeo, baadhi ya matokeo pale Mungu akituwezesha kuyazungumza tutayazungumza. Na nia kubwa ni kwamba kwanza tukubali Waislamu wote duniani, wote tukubali kama Mtume sallallahu alaihi wasallam dini hii mpaka anaondoka ameshaika kila kitu tayari, hakuna mahali alipoghafilika. Na tunaposema kwamba hakuweka na jambo lenyewe la msingi, alafu tukasema Mtume hilo hakuliweka, basi tayari tunatangaza upungufu, tunatangaza upungufu wa hatari kwa Mtume pamoja na Mwenyezi Mungu. Manake hata Mwenyezi Mungu pia naye inaonekana alisahau jambo hili ambalo haliwezekani. Mambo Mtume aliyaacha yakiwa yametimia kamili, hayana shaka tena, na yeye tayari. Na mpaka mwisho akasema, aliwaambia masahaba, je, nimekufikishieni? Manake tayari hapo inaonyesha kwamba Mtume tayari nimekufikishieni. Mafuhumu. Masahaba wakasema umetufikishia. Akawauliza tena, nimekufikishieni? Manake dini nimekufikishieni kwa ukamilifu wake, na kila kitu kiko tayari, nimefikisha kwa ukamilifu wake. Masahaba wakaitikia naam, umefikisha. Akasema nimefikisha nini? Manake sikawa anavyofikiria yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliko masahaba mbalimbali. Masahaba akasema umetufikishia dini na haki ya dini. Kwa hivyo dini mpaka Mtume anaondoka, anafariki. Na kauli hii anaizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam zikiwa zimebakia kama siku 42 afe, ndio anasema maneno haya, nimekufikishia, umetufikishia, nimewafikishia, ni umetufikishia ya Rasulullah. Jamani, nimekufikishieni maswahaba zangu, umetufikishia, nimewafikishia, umetufikishia dini na haki ya dini umetufikishia. Halafu Mtume mwenyewe akasema basi, akamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ishhad, shuhudia, shuhudia. Mwenyezi Mungu shuhudia, hawa leo mimi umenituma kwao na nimefanya kazi nao pamoja, na nimewauliza, nimewafikishia, wakasema nimewafikishia. Kesho na kesho kutwa mbele yako wasema, wakasema vingine. Ya Allah ishhad, Mwenyezi Mungu shuhudia, Mwenyezi Mungu shuhudia, Mwenyezi Mungu shuhudia. Haya yote yanaonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari ametimiza dini na haki ya dini tayari imetimia, hakuna kilichokuwa labda kina mapungufu. Na ikiwa tunasema Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mpaka anafariki hakutuchagulia kiongozi, manake na maana kwa Mtume kulikuwa kuna mapungufu makubwa. Mpaka tukisema kwamba Mtume mpaka anakufa hakutuwekea mtu wa kulea hichi kitabu na kulea na kuilea hii jamii, basi inaonekana hata kwa Mwenyezi Mungu kulikuwa kuna mapungufu, na hilo jambo haliwezekani. Ila basi binadamu wana matatizo. Sisi binadamu tuna matatizo kwa sababu sisi tuna mapenzi yale ambayo ya kinafiki. Mtu mwingine anapotetea jambo, mfano mimi nasema kwamba dini imetimia, Mtume Muhammad ameacha hii dini ikiwa tayari, kila kitu tayari, haina mapungufu yoyote, kila kitu kaeka kitabu kawaonesha watu, na watu wataongozwa na nani? Pia kasema taraktu fikum thaqalaini, nimekuachieni vitu viwili vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Anatia guarantee hii. Sasa mimi nikisema hivyo, anaweza kusema mtu mwingine, haya maneno bana, haya maneno bana, si hatuyaoni bana, haya maneno ni ya kupaka paka tu. Sasa huu ni ushabiki, ushabiki, ushabiki kama vile ulioko kwenye mpira. Sasa ndugu zangu Waislamu, hasa wasomi, maanake wasomi ndio waliokuwa wao wamefanya jambo la hatari sana. Watu wanashindwa kuungana kufuata gani na wasomi, maanake wasomi wanachelea makundi yao, wasomi wanachelea magrupu yao, wasomi wanachelea heshima zao. Badala ya kuweka heshima, kujua kwamba hapa tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu na Mtume, na heshima tutapata vile vile, kwa sababu tutakuwa tumekwenda vizuri. Wao wanachelea nini walikizungumza kwa watu wao wanaowafunza, wanafunzi wao, telmidhi wao, nini sasa wanachelea chelea.
Kwa hivyo mwisho wanafika hadi hata mpaka kusema uongo, wanasema mpaka kusema uongo. Mtume bwana kaondoka, lakini mtume hakuacha, hakumtaja Saidina Ali, hakumtaja Said nani sijui, hakuacha hawa watu wa nyumba yake, hakusema hivyo. Na ile kusema ametuachia vizito viwili, sisi tunasema ametuachia vizito viwili sawa, lakini ni Qur'ani na Sunna. Wanasema hivi, Sunna itaongoza vipi sasa? Kwa sababu Qur'ani ipo. Hii Qur'ani inataka ichambuliwe, izungumzwe kwa umma. Nani ataizungumza Qur'ani kwa umma? Nani aliyepewa dhamana? Maanake lazima mtu wa Mwenyezi Mungu aeke kama alivyoondoka yeye mwenye mtume akasema sasa mimi jamani bado siku 42. Akasema kabisa jamani mimi sasa naona kwamba sasa nimekuacheni vitu yangu. Maanake yeye mwenyewe anajibashiria hivyo kama ni mtu wa kuondoka tayari muda umefika. Na hata maswahaba radhiallahu anhum walijua kwamba kwa maelekezo haya anayotueleza mtume siku ya tarehe 18 mfungo 6 mfungo 3 18 mfungo 3 wamemaliza hija pale pahali panapoitwa Kum. Mtume kawakushanya maswahaba wote, kawakushanya wote walikuwepo tena, ndio wanatoka hija, hawajafika hata kwenye majumba yao, majumbani kwao hawajafika, anaweka pale mtume. Lakini mtu katika kutetea anafanya au kama mpira vile wa Liverpool na Manchester, hakubali kushindwa, hakubali, manake anachukua ushabiki. Huu ushabiki ndugu zangu wanavyuoni mnaoufanya, huu ndio unasababisha watu wachelewe kuungana. Watu wameshafahamu, watu wameshafahamu kinachoonyesha watu wameshafahamu, lakini hawajaongozwa sawa sawa. Kwa hivyo wanachuoni pasifanywe kama ushabiki wa Liverpool na Manchester. Hii ni hatari, maanake nini mwingine shekhe mwingine anaranda mkoa kwa mkoa, nini kwa yeye hana analolipeleka, analiongopea hili tu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweka, Mtume bwana hajaweka, Mtume bwana hajaeleza, na hajui maskini hajui kama ili ikiwa ataondoka Mtume na hajawaachia watu wa kushika nafasi yake, hajamwachia mtu kuachia. Huu ni udhaifu mkubwa, huu ni udhaifu mkubwa. Lakini yeye sasa kwa sababu aliteleza huko nyuma, akateleza, akaeleza mambo sio. Kwa hivyo sasa na ucha Mungu ana, kwa sababu ucha Mungu ndio unaotakiwa bwana. Jambo likiwa umelizungumza na kweli ukaona kwamba hapa mimi nimelikosea, sasa wewe usilitetee mwingine mpaka anaingiza nahau, anabadilisha mambo kwa kutumia nahau, anatetea watu waliofanya makosa wakateleza. Usimtetee mtu mwenye makosa bana. Na ukimtetea mtu ambaye tayari kaingia ndani ya makosa kateleza, na wewe utaingia ndani ya makosa makubwa zaidi kuliko yeye. Na kuteleza kwa masahaba ndio kumetufikisha hapa. Kwa hivyo ni juu yetu, ni juu yenu nyie wasomi, ni juu yenu kuwaeleza watu kwamba hapa tuliteleza hivi, maswahaba waliteleza hivi, ndio tukafika hapa. Na kinachotakiwa hapa, kwa sababu Mtume alishaeka kila kitu, kinachotakiwa sisi ni kufanya hivyo, waoneshe njia. Faman shaa falyumin, atakayetaka atafuata, asiyotaka basi atakutana mwenyewe na Mwenyezi Mungu. Lakini kuweka mtu anatoka mkoa kwa mkoa akiwatangaza Waislamu waliokubali kuongozwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu, waliokubali kuongozwa na nyumba ya Bwana Mtume, anawatangaza kwamba hawa ni makafiri. Na ukisema hawa ni makafiri, maana lazima ujue unaposema kwamba hawa watu ni makafiri kwa sababu wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno yake aliyosema, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana na hivyo hamtopotea milele. Sasa hawa wameshikamana na kauli hii na wanaitii. Sasa wewe ukisema kwamba sasa hawa ni makafiri, manake unakufurisha mpaka nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, unamkufurisha mpaka Bwana Sayyidina Ali kwamba wanayemfuata yeye, wanaomfuata yeye ni makafiri. Sasa ikiwa wanaomfuata Sayyidina Ali kwa maneno na ridhaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa mafundisho na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaomfuata Ali kwamba hawa ni makafiri, je, yeye huyu mwenyewe Ali atakuwa nani? Watu wa nyumba ya Mtume ambao wao wamekiri kufuatwa na mpaka wanaondoka wao wanatambua hivyo kwamba haki ni ya ndani ya nyumba yao.
Ali anajua hivyo, kaondoka mpaka anakufa, mpaka anauawa, anajua kwamba haki ya Amiri al-Mu'minina, haki ya kuongoza hichi kitabu, kukifahamisha kitabu ni haki yangu mimi. Sasa je, wewe unasemaje? Utakuwa unamkufurisha Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, utakuwa unakufurisha watu wa ndani ya Mtume. Huwezi kusema kwamba Ali alikuwa sawa sawa, watu wa nyumba Mtume walikuwa sawa sawa, lakini hawa waliowafuata ndio makafiri. Unafanya nini? Unafanya mambo makubwa ndugu yangu Shekhe, unafanya mambo makubwa. Achana na mambo haya. Tunaomba mashekhe, Allah Allah, haya mambo hayakuwa siri, yalikuwa dhahiri kabisa, yalikuwa dhahiri kabisa. Tena yalikuwa kweupe mchana, siku ya tarehe 18 mfungo 3, mahali panapoitwa Kum, maswahaba pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwakushanya hawa wote pamoja. Ni mkusanyiko ambao ni mkusanyiko mkubwa, mkusanyiko adhimu, mkusanyiko Mtume alijitangaza pale kwamba yeye sasa ni mtu wa kuondoka, na mkusanyiko ule pale ndio Mtume alipompandisha Sayyidina Ali juu ya kiriri ya kipando juu ya membari, na alipopanda juu ya membari akawaambia maswahaba wote pale kwamba jamani, nimekuachieni vizito viwili, kama mtafuatana na hivi hamtopotea milele. Nimekuachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu na nimekuachieni watu wa nyumba yangu, watu wa nyumba yangu Ali, Hassan, Hussein na Fatuma. Nimekuachieni hawa, nimekuachieni watu wa nyumba yangu akiwemo Fatuma, Ali, Hassan, Hussein, Fatuma. Hawa ndio walioachwa na Mtume, na akasema yoyote nyie umma huu nimekuachieni nini, nimekuachieni safina, safina ya umma huu, safina. Yani alichukua mfano wa Nuhu. Nuhu waliomkataa hawakupanda safina, wakaangamia wote. Tizama mfano anaoutumia. Halafu wewe shekhe mpaka ile uwe hujafahamu, unasema hujafahamu, hili jambo halipo kabisa, unalikataa hadharani tena kinaga ubaga unalikataa halipo. Lakini Mtume alisema hivyo na maandishi yapo na ripoti yake ipo, na kwamba hawa watu wa nyumba yangu ndio safina ya umma wangu, watu wa nyumba yangu Ali, Hassan, Hussein, Fatuma, hawa ndio safina ya umma wangu. Yoyote atakayeshikamana na hawa hatopotea, atakuwa ameingia ndani ya safina ya Nuhu. Na yoyote atakayekataa, haya ni maneno ya Mtume, yako wazi kabisa, hayataki tafsiri ya kubabaisha, yako wazi. Hata mtoto mdogo anafahamu, bali akili atafahamu anaambiwa nini. Na yoyote atakayewafuata hawa basi ameingia katika safina ya Nuhu. Na atakayekataa haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni shaka gani tena alikuwa hapa hayafahamu maneno haya? Na atakayekataa basi atakuwa ni sawa sawa na wale watu wakati wa Nuhu waliokataa waliangamia, na waliokubali waliingia ndani ya safina. Kwa hivyo akasema safina ya umma huu ni watu wa nyumba yangu. Sasa lipi tena lililokuwa halifahamiki mpaka watu waliokubali kuingia ndani ya safina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Nuhu waambiwe wao makafiri? Inakuwaje habari hii? Kwa hivyo jambo liko wazi. Akasema tena, nimekuacheni huyu Ali. Ali huyu ni kama Musa na Harun. Pahali ambapo Musa akiondoka anafanya kazi hiyo Harun. Kwa hivyo huyu ndio Haruna wa umma wangu. Haruna wa umma wangu ni Ali. Hakusema Abubakari, hakumtaja Umari. Na hawa wote inasadikika kwamba mahali hapo walikuwepo. Safina ya umma wangu wa umma wangu huu ni Ali. Ina maana nini umma wangu huu na Musa na Haruna, Haruna wa umma huu, Haruna wa umma huu ni Ali. Kwa hivyo atakayemfuata Ali amekuwa kama vile amechukua nafasi ya Musa kwa Haruna. Na atakayekataa, Mtume asema atakayekataa, sasa huyu atakuwa yeye mwenyewe amejipoteza, hakupotezwa na mwingine, kwa sababu haya ni maelezo yako wazi. Sasa leo unatokea shekhe unayakataa haya hadharani kinaga ubaga, kwa lipi sasa? Na maelekezo haya ni ya Mtume. Haruna wa umma huu ni Ali. Sasa tena utayafananiza vipi mpaka umuondoshe Ali? Wakati yakisema haya maswahaba wote walikuwepo wengi. Mkusanyiko huu ulikuwa mkusanyiko mkubwa mno.
Na hawa tunawazungumza mabwana wetu, tuna wengine tunawatetea, lakini walikuweko hapa, na wao ndio waliotangulia kutoa baia kwa Ali, na wao ndio waliosema kwamba baghi baghi, hongera hongera Ali, hongera. Walimpa hongera, walimhongeresha kwa sababu amechaguliwa na Mwenyezi Mungu, amechaguliwa na Bwana akatangazwa, amechaguliwa na Mwenyezi Mungu na akatangazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu nyinyi masahaba ndiyo kiongozi na watakaofuata hawa. Mtume akamwambia lan tadhillu abadan, hawatopotea milele, kwa maana watakaokataa kufuatawa hao watakuwa ni watu wenye kupotea. Sasa shekhe leo anatoka anasema habari hizi hazijui. Anaijua historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia yuko tumboni. Ukimuuliza vipi Mtume, Mtume atakwambia Mtume alizaliwa, lakini akiwa babake alikuwa ameshakufa, yumo ndani ya tumbo la mamake kwa muda miezi kadhaa. Anakwambia Mtume utoto wake ulikuwa hivi, Mtume alipofika umri wa miaka 7 kafanya. Anaijua, mashekhe wanajua historia ya Mtume tangu yumo ndani ya tumbo la mama yake, wanajua, na mpaka kafikia hapa sasa anatangaza haya. Na baada ya kuyatangaza haya kwamba nimekuachieni kitabu, nikakuachieni na watu wa nyumba yangu, na aya ikashuka hapo hapo siku hiyo hiyo. Jibril akashuka akasema, akaleta aya inasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Allah anasema leo imeshatimia dini, na ameridhia kwamba dini wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zake zimetimia juu yetu sisi. Wanaambiwa masahaba, waraditu lakum alislam dina, na Allah ameridhia sasa, kwa sababu kila kitu kishakuwa tayari. Mtume mwenyewe kawashuhudisha, je jamani, nimekufikishieni? Ndio ikaja aya hii ya kusema sasa dini imetimia. Na masahaba wote wakasema sasa hivi bwana mtume tena muda wake umeshafika. Sasa habari zote mashekhe wanazijua, lakini hapa historia ya mtume yote wanaijua, lakini historia ya hapa mahali, historia aliyoyasema hapa, historia ya aya aliyoleta Jibril kuambia maswahaba wote, akiwemo Omar, akiwemo Uthmani, akiwemo na Ali, akiwemo Fatuma, wakiwemo wote maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba dini imetimia. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema haya hawayafahamu. Wanafahamu tangu mtume yuko tumboni, wanafahamu mpaka umri wake wa miaka 7, mpaka siku anapewa utume, hali aliyokuwa nayo yote. Lakini hapa bado siku 42 afariki. Aya imekuja hapa ya kuambiwa dini imetimia, lakini hapa hawapakubali. Maana yake kupakubali hapa ndio kumwangusha sahaba ambao wao waliyemchagua wao. Hii dini haiendi kwa fikra ya watu bana. Wala hii dini sio mali ya mtu. Wala Allah hapa anaheshimiwa, wala haiheshimiwi batili. Haki inatajwa tu bila shaka yote. Haiheshimiwi batili. Batili inazungumzwa tu. Hebu wewe fikiria ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maswahaba na watu wote dunia hii, hakuna mtu mwenye hadhi kubwa kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna. Lakini siku alibatilisha ile asali, kisa kinafahamika. Mtume akasema asali bana hii haramu. Tumefahamiana. Je, Allah alimheshimu kwa sababu mtume wake alikataa kulisema lililokuwa sahihi? Akamwambia, mtume wangu wewe, unabatilisha, unaharamisha kitu ambacho Allah kahalalisha. Muhammad, unaharamisha kitu ambacho mtume Mwenyezi Mungu kahalalisha. Na mtume akarudi nyuma. Sasa kama ni hivyo, kama ni kuheshimu heshimu, kama ni kuheshimu, basi hapa ilikuwa mtume asiambiwe, au hata kama ingeambiwa katika njia ambayo ya kulindwa lindwa, ya kulindwa lindwa. Hakuna kulindwa lindwa katika Uislamu bwana. Anayefanya makosa akateleza, utakatangazwa, ataambiwa kwa utelezaji wake alioteleza, hata akiwa yoyote mwingine. Ikiwa bwana mtume hapa anagombwa, anafahamishwa kwamba ulivyofanya sio sawa, ulivyofanya sio sawa. Mtume kakosea na anaambiwa ulivyofanya sio sawa. Mtume kateleza. Asali yeye anasema hii haramu, akaambiwa ndani ya Qur'an kwamba hapa bwana umeteleza, hii Tena Mwenyezi Mungu anajua alidanganywa danganywa, yakaelezwa mambo sio, yeye akafikiria, akatoa hukumu. Baada ya kutoa hukumu, Allah akamwambia pale pale, usifanye hivi, wacha hivi, na hii ni makosa. Haya wanawake wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunazungumza haya ili kuwaonesha mashehe zetu wakubwa wetu wa dini duniani kwamba katika hii dini hakuna kificho, hakuna kumuheshimu mtu na kumtetea mtu ambao tayari kateleza. Kama kateleza mtu ingekuwa ingeheshimiwa Mtume hapo, na ingesema Mwenyezi Mungu kwamba haya nimemueleza, lakini niliandaa mimi, kwa hivyo kama nimeandaa mimi, yeye aliyapitia tu kwa sababu, lakini mimi ndio niliyapanga panga na hivi na akamhifadhi hifadhi, lakini kamwambia wazi wazi. Na Ummi Maktum yule kipofu, wakati anazungumza na watu wakubwa, watu matajiri, watu wenye mji wanaofahamika, Ummi Maktum kenda pale mbele ya Mtume, anamwambia bana, nataka kufahamishwa dini yangu. Bwana Mtume kidogo ikaonesha kwamba ndani ya moyo wake lile jambo hakulifurahia, kwa sababu anazungumza na watu ambao anajua wakiikubali maneno yake dini itakwenda juu, na hii ndio sababu yake. Lakini hapo hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia hapana, abasa watawalla bwana, wacha hii habari. Huyu mnyonge anaambiwa hapo hapo. Sasa wewe kipi tena? Ushekhe gani unaokuwa njia hii, hizi aya hazijakuongoza ukaweza kusema kweli? Umeingia katika ushekhe, lakini sasa aya hazikukuongoza. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ndio mbora kuliko wote. Lakini anaambiwa bwana, huyu mmoja aliyekuwa alishaamini tena ni kipofu na hivi alivyo, basi huyu bora kuliko hawa unaoambia wewe. Rudi, rudi, msikilize huyu, msikilize huyu. Anaambiwa Mtume wazi wazi, Qur'ani ipo. Sasa wewe huyu ambaye kafanya kosa huwezi unasema unamtetea mpaka kisima. Sasa haya, mtetee. Ukishamtetea unayo pepo ya kumpa, Na yule unayemchukia unao moto wa kumtia wewe. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunataka tuungane. Mashehe, leteni mambo ya kuungana. Hakuna nafasi sasa kumtetea mtu ambaye unajua wazi wazi mtu bwana anatumia sarfa kudanganya, anadanganya. Na waliokuwa hawana macho wasema sawa sawa bwana, sawa sawa tu. Vipi mashehe, vipi tunaitumia Qur'ani ya Mwenyezi Mungu kubatilisha mambo? Kama ingekuwa kuheshimiwa kuna hadhi, basi ingeheshimiwa Mtume. Tumetaja hivi visa viwili vya kuonesha kwamba hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuteleza hakuachiwa na Mwenyezi Mungu. Kisa chengine cha mwanamke, mtu wa ndani, mtu mwanamke wa heshima, wazee wake huyu binti wana heshima, familia yake inatambulika, familia kubwa, sio familia ya kinyonge, lakini kaiba. Mwanamke wa kisahaba kaiba, ndio si anateleza, yeye si binadamu, kwani yeye nani? Kama aliteleza Mtume, sasa haikuwa ajabu, na akatengenezwa akawekwa ndani ya mstari, na sisi tunasoma itakuja kuwa mwanamke wa saba, itakuja kuwa mwanamke wa saba, kaiba, mwanamke wa saba kaiba. Na baada ya kuiba maswahaba nao wakateleza. Tizama mambo hayo, mwizi kaiba, wampeleke kwa Mtume apewe hukumu. Maswahaba kukutanika wakasema hivi haliweze, maswahaba radhiallahu anhu. Sasa tusiseme pakisemwa imekuwa nongwa, pamekosewa. Kwani hawa si binadamu? Si wana kupatia na kukosea? Wakipatia somo kwetu, tujifunze kufuatana na kupatia kwao, na wakikosea, sahaba yoyote anapokosea, somo kwetu sisi, ni kwetu sisi somo, tujifunze kufuatana na nini. Ujiulize ikiwa bwana Omar kakhalifu, mfano nakupa mfano Omar kakhalifu, sasa kakosea Omar bwana, hapa kateleza. Je, mimi hili likupelekee katika uchamungu? Abubakar radhiallahu anhu alikuwa katika baya na akambai Ali bin Abi Talib, akambai. Jiulize hivyo. Na huo ndio uchamungu, sio kwa hapana bwana, haya bwana, haiwezekani bwana, bwana, hapa imetumika hivi kinaya tu, hapa imetumika hivi hivi tu, lakini unajua wewe kwamba huyu mtu kakosea. Sasa hatuna muda, hatuna muda, hatuna muda. Yule mwanamke walipokwenda maswahaba radhiallahu anhum kwenda kujaribu kumuombea asikatwe mkono, Japo kwa makaiba, lakini ni mtu mashuhuri. Ingekuwa ni mtu wa familia ndogo ndogo kama ya kina Kurwa hivi, kata tu kikono chake, kata mwanamke. Hawa ndio wanaotuharibia. Lakini kwa sababu mambo yametokea kwa bwana mkubwa, ukoo wa watu umetokea mambo sasa wahifadhiwe. Ndio haya tunafanya sisi, ndio haya mnafanya nyinyi mashekhe wa sasa. Kama kateleza mtu atetewe mpaka dakika mwisho. Nani kakupa kibali we cha kutetea mtu alioteleza? Hawa wote walikuwepo, hao wote walikuwepo. Abubakar alikuwepo, Omar alikuwepo, Athmani alikuwepo, na wengine walikuwepo. Na wengine ndio wale tuliowazungumza clip yetu iliyopita. Wao ndio walifanya jeshi, wakenda wakawaua watu walikubali bai ya Mtume, wakawaua, wakaingia Madina. Hawa walikuwa wako pamoja na Mtume na Mtume alimuona, lakini wakafanya hivi. Sasa wewe unateleza mpaka mtu aliyeua watu karibuni 10,000, kaua watu masahaba, kawaua masahaba Mtume 10,000 ndani ya Madina, lakini wewe unapinga tena. Waliouliwa wenyewe basi ni wale ambao waliokubali kufuata yale maneno ya Mtume, waliokubali kukamata kitabu na kumkubali Mtume Ali na kukubali nyumba ya Mtume, wale ndio ambao waliofanyiwa mambo hayo. Halafu wewe bado unatetea tu, unatetea, utapata thawabu eh? Unafikiria kutetea huko ni kupata thawabu? Ziko sababu zinazopatikana kwa kumtetea mtu aliyoteleza. Hakuna sababu ya namna hiyo bwana. Wewe unatafuta dunia, kama unatafuta dunia, dunia utapata, lakini akhera hauna kitu. Maswahaba bwana walimfuata moja kwa moja mpaka kwa Mtume, akamwambia ya Rasulullah, sasa bwana, mtoto wa nyumba kubwa, mtoto wa nyumba kubwa bwana, akafanya mambo bwana, kaiba, kaiba ya Rasulullah, mtoto wa nyumba kubwa kaiba. Na hukumu si wote tunajua kwamba mwenye kuiba akatwe mkono, lakini huyu asikatwe kwa sababu huyu ni mtoto wa nyumba kubwa. Haya makosa mnaofanya nyinyi mashekhe sasa hivi, Mtume yalifanywa wakati wa Mtume, na Mtume bado hakukubali, alikaripia, akawa mkali. Sasa mnasemaje? Sema bwana, huyu tunaomba sisi apewe msamaha, manake itakuwa aibu mtoto wa nyumba kubwa alafu apite kwenye nini aonekane yeye hana mkono, kakatwa mkono kwa wizi. Tunaomba. Mtume alibadilika rangi. Hakuna fursa ndani ya Uislamu bwana. Akiteleza mtu ameteleza. Na wewe kama unataka kumsaidia mtu aliyeteleza, Allah ighfir lahu warhamhu waskanahu fi janna. Sasa muombe dua ya maghfira basi, hakuna kengine. Muombe dua ya Mwenyezi Mungu, tizama na wema wake aliyofanya huyu mtu, msamehe, mrehemu, mfanye maisha yake yawe peponi basi. Lakini kusema umteleze katika kumtetea yale makosa, ndio utafuta wewe, una raba ya kufuta makosa aliyefanya huyu binti ya kama maswahaba alivyofanya. Wao walikuwa na raba ya kufuta makosa ya huyu binti aliyeiba, wanayo raba. Mtume alibadilika rangi, sema hamna, hatuwezi kukusamehe, hasa atakatwa mkono. Na Mtume akasema fa wallahi, kama tendo hili engelifanya Fatuma, mwanangu Fatuma, ningekata mkono wake. Huu ndio Uislamu bwana. Sio na Mtume naye kupelekewa, sawa, hii kweli bwana, hii nakubaliana na nyinyi, nakubaliana naye. Unakubaliana naye vipi bwana? Amri ya Allah imeshakuja. Haiwezekani kumtetea mtu aliyekushateleza bwana. Na halafu matelezo haya ndiyo yametuweka sisi hapa. Umoja wetu ni bora, ndugu zangu Waislamu. Kuungana sisi ni jambo kubwa, na kama kipo kipengele chochote kinachotufanya tusiungane, kama kipo kipengele chochote hicho tukikate tu, tukiwache tu mpaka tufikie hatua ya kuungana. Lazima tuungane. Kuungana ni muhimu. Waktasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Unganeni, shikamaneni katika kamba na msifarikiane. Sasa kama kuna sahaba kateleza, kuteleza kwake kukasababisha mfaraka, watu wakafarikiana kwa sababu sahaba fulani kateleza. Wewe mwanachuoni unajua hapa kateleza huyu. Tena matelezo yake sio kama yale ya yule mwanamke ya kukata mkono. Maana huyu mkono wake ukishakatwa basi ni yeye tu. Sasa sahaba kateleza na matelezo yake yameondosha itisami katika dini, watu wamefarikiana na wanaendelea na ule uwezekano sasa wa kwamba warudi pamoja hamna.
Kwa sababu gani? Watu wanatetea makosa ambayo kafanya kateleza fulani, wao wanayatetea, yaonekana hayakuwa makosa. Kumbe ni juu yetu sisi kujua wao wamekosea, na pale walipokosea ni wao na Mungu wao. Lakini sisi tukutane, tukamatane kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, shikamaneni, asema tena Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema subhanahu wa ta'ala, wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na yoyote atakayemtii mtume, yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu, wa man yuti illaha, yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu wa rasulahu, na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, amefuzu kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Sasa atakayekataa hakutii sasa maneno ya Mwenyezi Mungu. Baya ile ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni baya ya Allah. Tena imetokea pale watu kaipitisha Allah na mtume kaitaja. Kwa hivyo baya ile inakamatwana na wote wale. Wa may yuti illaha wa rasulahu, atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, fakad faza fawzan adhima. Tushughulikie na hili mashekhe, saidianeni, umma uje pamoja, mfanye watu wa nini washikamane, turudi kwenye kitabu. Bado tunawajibika, tunawajibika. Hata kama masahaba wote walifanya vibaya, mfano hata kama masahaba wote walifanya vibaya, na sisi leo tukajua kama masahaba wote walifanya vibaya, sio kutetea masahaba, sisi juu yetu tutengeneze pale wao waliharibu, pale wao waliteleza, sisi tumwage mchanga, sio tena na sisi tuongeze tope. Sasa sisi tuwe tunagaragara, wale wameteleza kibahati mbaya, sisi tunamwaga tope na tunateleza pale, sasa tunagaragara kwenye matope. Nini sasa? Wama yuti llaha, na yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu wa rasulahu, na mtume wake, fakad faza fawzan adhima, atakuwa amefuzu. Turudi katika kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Haiwezekani historia ya mtume yote ijulikane na yote watu waikubali, lakini hapa aliposema hapa kwamba sasa nimekuachieni vitu viwili, mkishikamana na hivi hamtopotea. Na halafu hapa ndio mashekhe hawapataki mashekhe kushikamana na vitu viwili. Na mkishikamana na hivi tena wanasema hapana bwana, hatupajui hapa, hamna. Na wanavyo na vitabu wanavisoma, wanaelewa kuliko nilivyoelewa mimi, wanavijua kuliko ninavyojua mimi, lakini bado wanasimama katika kupinga. Na hawa watu, ndugu zangu, nakwambieni nyie maamuma, sisi maamuma tusiojua kitu, tunakwenda kwa amri ya shekhe. Haya ndio wakuwauliza bwana, haya ndio wakuuliza hapa. Mafanikio yetu sisi hapa duniani, kaburini na kesho akhera, yako hapa katika kutii. Kutii. Wama yuti llaha wa rasulahu, yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, fakad faza fawzan adhima, amefuzu kufuzu kukubwa. Kufuzu manake sasa hivi hapa panatokana na hii, bado siku 42 kufa mtume, akamtawalisha Ali hadharani, mchana sio usiku, masahaba wote wakiwepo, na masahaba wakampa mkono wa kumbai. Haya mambo yako wazi. Na wewe maamuma, haya mambo unaambiwa yako wazi, ukiyatafuta yapo tu. Sasa kwa nini umkubali shekhe ambaye anakupoteza? Kwa nini ukubali? Na mashekhe msitupoteze, tuambieni turudi pamoja. Kauli zenu ni muhimu mashekhe, msinyamaze, msiwe mabubu, msiwe mabubu. Leo hakutiiwa mtume, hakutiiwa Mwenyezi Mungu, hakutiiwa. Wallahi Mwenyezi Mungu hawakumtii watu, hawakumtii. Na kama engetiiwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, sasa hivi sisi tungekuwa tunakula pudini tu basi, hatuna matatizo, kwa sababu alishatuwekea mihimili ya sawasawa Qur'ani na watu wa nyumba ya mtume, na wale watu wa nyumba ya mtume ndio wanaojua tawili ya Qur'ani ya nje na ndani. Kwa hivyo yengepatikana pale papo, lakini yameingia matelezo, yameingia matelezo. Na kuna vitu ndugu zangu Waislamu, kuna vitu vina hatari. Kuna vitu vina hatari. Mungu kavileta vitu hivi ndani ya dunia kama mtihani, tena mtihani mkubwa. Katika vitu ambavyo vina mtihani mkubwa, kwanza ni uongozi. Uongozi ni mtihani mkubwa sana. Utukufu, sababu iliyomwangusha Firauna, sababu iliyomwangusha Abu Jahil, utukufu. Alikimbilia utukufu si wake.
Kamalizika. Kwa hivyo utukufu ambao Allah hajakupa wewe ukaukimbilia kwa nguvu zako tu, basi ujue lazima utakuhangaisha na utakuumiza. Kwa hivyo Allah, Mtume alishafanya na kila kitu kikawa tayari. Ambiwa imefanya nini? Lakini masahaba radhiallahu anhu wakateleza, kwa sababu ile nafasi ni nafasi tukufu, na wao kama binadamu alipenda, hata Sayyidina Abubakar alipenda na yeye kama vile alivyokaa na Mtume katika mambo yote mpaka sasa yamefikia mwisho, lakini yeye aliipenda nafasi ya Mtume. Sayyidina Abubakar alipenda nafasi ya Mtume, na huu ndio binadamu, alipenda. Kwa hivyo alivyopenda akaona sasa na mimi nichukue, akachukua, lakini haikuwa yake, haikuwa yake. Kwa sababu huku nyuma alikushakula baya. Je, na wewe shekhe ufahamu vile vile? Ndani ya siku 42, mwezi na siku 12, watu walisahau yote. Walisahau yote. Kwa sababu lile jambo lina utukufu mkubwa. Na utukufu hii watu wa nyumba ya Mtume sio wamejichagulia wao. Utukufu huu watu wa nyumba ya Mtume wamepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndio kawapa utukufu huu. Sio wao wamechagulia. Wala Mtume hakuchukua hivyo kuwataja hawa watu kwa sababu anataka utukufu huo uende kwa watu wa nyumba yake. Yeye kapewa amri vile vile. Sasa binadamu mwingine tunasema ni binadamu, ndugu zangu Waislamu, tusihitilafiane kwa matelezo ya binadamu, pamoja na mengi aliyoyafanya, lakini hapa kateleza kwa sababu kenda kachukua kitu ambacho tayari alikushakilia baye kwa fulani, baghin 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 baghin, furaha, hongera hongera, walitoa hongera, hongera hiyo walitoa nini? Na wewe na nyinyi mashekhe zetu vipi, mbona hamwambie watu? Waambieni watu bana, watu wana haja na mwongozo. Bila hivyo tutakuwa si watumwa wa dunia mpaka kitasimama kiyama. Haiwezi kwenda, haiwezekani dini ikenda bila kiongozi, bila mwongozo. Na Mwenyezi Mungu alipanga kwa mpango wake. Sasa ukichafuka ule mpango, nyinyi mashekhe ni kurekebisha, ni kurekebisha, sio mushikamane mikono na mnatetea na ile hali mnajua mnaificha haki, na huku mnajua mnaficha haki, na watu tunataka haki itangazwe ili tupate fursa ya kushikamana sote kwa pamoja, kwa pamoja. Vipi maelezo aliyotoa Mtume bado kufariki kwake bado siku 42, akapanga kila kitu tena mpaka yanakuja yale maelezo, anaambiwa bana, anaambiwa, kaambiwa kwanza, baligh ma unzila ilaika, tekeleza lile lililoletwa kwako, lililoteremshwa kwako. Sema Muhammad, sema lile lipi sasa, lipi sasa, lipi sasa? Anakumbushwa, sema baligh ma unzila, liseme lile lililoteremshwa kwako, min rabbika, kutoka kwa Mola wako. Liseme kaletewa nini? Kipi sasa? Ndio alipoambia nimekuachieni alicholetewa ambacho bado hakijakisema. Jamani mashehe, mujue hapa Mtume anaambiwa aya hizi ndio zimekuja mwisho, mbili hizi. Kwanza kaambiwa fikisha kile kilicholetwa kwako kutoka kwa Mola wako, na kama hukufikisha hilo, Qur'ani yote imeshakuja, Qur'ani yote imeshakuja, tunasema hivyo mfano, lakini bado anaambiwa afikishe. Kwa hivyo bado kulikuwa kuna kitu hajakifikisha kilichotoka kwa Mola wake. Qur'ani yote kama ingekuwa kilikuwa kingine vyote ameshafikisha, asingeambiwa fikisha kile kilichofikisha. Afikishe nini? Na ameshatangaza vyote ameshafikisha, afikishe nini? Kilichobakia pale ambacho ambao aliambiwa fikisha hajakifikisha bado, ni kuwatangaza watu wa nyumba yake kwamba hawa ndio watashikamana na Qur'ani, mtaongozwa na vitu viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na watu wa nyumba. Hili ndio alikuwa hajalifikisha Mtume, na anaambiwa fikisha sasa. Na alipofikisha tu ikaja aya al-yawma akmaltu lakum din, aya mbili hizi ndio zilifunga msahafu, hapakuja tena aya tena. Na Mtume hapo ndio alipomwambia Ali, panda katika kiriri, akampandisha juu. Huyu ni Haruna wa umma huu, huyu Ali ni Haruna wa umma huu.
Umma huu sio Haruna wake Abubakari. Umma huu Haruna wake sio Omari. Umma huu Haruna wake sio Othmani. Shekhe, mashekhe, waambieni watu waseme, waambieni watu umma huu Haruna wake ni Ali bin Abi Talib. Na hii sio amri ya Mtume, hii ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na ushahidi kwamba ndio yake ni ile kwamba fikisha, fikisha. Na kama hukufikisha, fama balagta risalatak, utakuwa hukufikisha risala. Risala yote itakuwa hukufikisha kama hujawaambia umma wako kwamba sasa wewe unaondoka, na ukiondoka umemwachia Ali na watu wa nyumba yako. Hichi ndio kilichokuwa kina mapengo, bado hakijafanywa na Mtume akakifanya bado siku 42. Sasa sahaba gani alikuwa hakuelewa? Naelewa mimi mtu wa BCD alif B T C naelewa. Sasa kuna sahaba hakuelewa haya maneno? Twambieni, yalizungumzwa kwa Kirumi, yalizungumzwa kwa Kifurusi, yalizungumzwa kwa Kiarabu. Kwa Kiarabu yalizungumzwa. Na ndiyo maana pakawa hapana upinzani pale. Wote maswahaba kama kwa mamia kama kwa maelfu, wote wakamfuata Ali bin Abi Talib akiwa yuko juu ya kiriri juu, wakampongeza na kumpa bai kwamba tumeshafahamu ya Ali, tumefahamu muda wa mtume umeondoka, umemalizika, na wewe utakuwa kiongozi wetu wote. Sasa mtume anaondoka. Haya, kama hapakusema, yamesemwa mengine yakatendwa mengine. Tunasema huu ndio binadamu, huu ndio binadamu. Alokuwa atelezi ni nabii. Manabii hawafanyi kufuru, hawafanyi manini, wanapita na wanalindwa. Wanalindwa. Manabii wanalindwa. Tunaelewana? Manabii wanalindwa na watu wa nyumba ya mtume hawa wanalindwa. Lakini mwingine hata akisema yeye alinyonya chuchu moja na mtume, lakini madhali yeye si nabii, utelezi kwake utaweza kutokezea tu, na wala si ajabu, si ajabu, na itakuwa ni kinyume na busara. Unatetea mtu kateleza, matelezo yake yameleta hasara, yameondosha umoja katika Uislamu, watu hawaelewani tena. Sasa we muombe dua bwana, kama tunathamini aliyoyafanya, tuombe dua. Allahumma faghfir lahu warhamhu waskanahu fi janna. Si unajua wema wake. Sasa wewe hamna wana, ni haki yake, ni haki yake umempa wewe. Kuna mtu mwenye haki ya kutoa uamiri hapa wa amiri muminina? Kuna mtu mwenye haki? Hata mtume sio haki yake, hata mtume sio haki yake. Na ushahidi kwamba sio haki yake, aliulizwa na sahaba, aliulizwa na sahaba, tunamalizia. Aliulizwa na sahaba, ya Rasulullah, hivi ukiondoka wewe nani ashike nafasi yako? Akasema atashika Ali, atashika Ali, atashika Ali, nafasi yangu atachukua Ali. Haya, huyo Ali, hii ni fikra yako tu au namna gani? Mtume akala kiapo kwamba jamani, hii fikra sio yangu, hili ni chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kusema hakumchagua yeye Ali, kachaguliwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe hutaki? Hutaki. Sasa ndugu zangu Waislamu, yaliyopitikana, ndio maana masahaba wa ulama sema tusiyazungumze, na kweli yangewezekana tusiyazungumze, lakini sasa lazima yazungumzwe kwa sababu tumepotezwa. Maulama wetu hawataki kuondosha njia, kuonesha njia. Ndio wengine wakasema ni kuleta vizuri, ni kufahamisha kwamba ilitakiwa iwe hivi, lakini hapa pakatokea hili. Sasa hamtaki hata lini, unatetea batili. Wewe ni sawa sawa, wewe ni sawa sawa na wale maswahaba waliomwendea Mtume wakamwambia huyu bana asikatwe mkono huyu, kwa sababu huyu mtu sheria inasema akatwe, Allah kahukumu akatwe. Wewe unakwenda kuleta upendeleo kwa Mtume, kwa ndio hivi sasa. Sheria inasema haki ni ya fulani, isemwe haki ni ya fulani. Mtume kaagiza kwamba tukae nyuma ya fulani na fulani, kitabu na watu wa nyumba yake, tukae nyuma ya mtume wake, halafu tuone. Na yakivunjwa maneno ya Mtume, ndio tumefika hapa. Mpaka sasa sisi ni watumwa tu, Waislamu duniani wote, na hawajaona kwamba kuna umuhimu sasa ya kurudi kule alikoteleza wenzetu, sisi turekebishe. Mashekhe hawataki kurekebisha, lakini wataona thumma latusaluna yaumaidhin ani naim, wallahi mtaambiwa munachukulia hili jambo kama mpira wa Ulaya. Hili sio jambo kama mpira wa Ulaya bwana, kwamba mimi nitakuweka huku na nitatetea mpaka filimbi ya mwisho. Hili si haliko hivyo hili. Wewe ukijifanya kwamba ndio umeshika kidete utaki, basi wallahi madhalim, Allah anataka watu wa kuliongoza hili jambo. Yoyote yoyote yoyote, Allah anajua kwamba anao uwezo, watu hawamo dunia hii kwa mamilioni, wanataka watu wawe wamoja. Sasa wewe unaikataa, hutaki kuambia watu, na nyie mlikuwa hamwambiwi, mnataka mwambiwe na nani? Hizi aya zitafuteni, aya hizi zitafuteni, hadithi hizi zipo tena hazipo ndani ya vitabu vya Kishia. Haya maelekezo yamo ndani ya vitabu vyetu sisi Sunni wal Jamaa, maelekezo haya yapo aliposema Mtume na mahali na Ali akakabidhiwa kila kitu, na baada ya kukabidhiwa hawa maswahaba wakubwa wote wakakubali, wakampongeza, wakampa bai, na halafu baada ya siku 42 wanasema hapana bwana, hapana, tunamalizia. Baada ya siku 42 wanasema hapana, hapa sasa bana atakaa fulani na fulani basi. Sasa hii imetuzamisha. Sasa mashekhe zetu, kinachotakiwa sasa sisi tutawakali kuambia watu turudi ili tupate nusra. Hivi Waislamu, mashekhe zangu duniani, hamuoni namna tunavyoumia sisi? Kwa sababu tumemkataa kiongozi tuliowekewa na Mtume, tukaeka wetu. Kiongozi wetu sisi ni Saidina Ali na watu wa nyumba ya Mtume. Hawa ndio watuongoze sisi na Qur'ani. Na Mtume kasema hamtopotea milele. Nyinyi mnaionaje? Hamtopotea milele. Taraktu fikum thaqalaini, vizito. Allah Mtume anasema vizito viwili, tena mkishikamana navyo hamtopotea milele. Tunatakiwa wote sasa. Mashekhe zangu, namalizia kusema mashekhe zangu, waelezeni watu, hatuna muda wa kumtetea mtu aliyeteleza. Aliteleza, ni binadamu. Msaada wetu kwetu ni kumwambia Mwenyezi Mungu msamehe na mpe malazi mema peponi basi, lakini sio haki si yake. Haki si yake, kachukua, ni ubinadamu. Na mwingine akafuata vile vile, naye akachukua, anajua si haki. Kule juzi tu katoa baya na akatoa pongezi, leo tayari kabadilika, asema hii ni ya kwangu. Huu ndio binadamu, wala si ajabu. Nani alikwambia kwamba huyu kalindwa na makosa? Mambo haya angeyafanya Ali, mambo haya angeyafanya Hassan, mambo haya angeyafanya Hussein, mambo haya angeyafanya Fatuma. Hapa sisi tungeona ajabu, watu waliolindwa na Mwenyezi Mungu bwana. Tunaambiwa na Qur'ani wamelindwa watu hawa, leo wafanya namna, lakini mwingine yoyote ndio binadamu, ndio binadamu, wala si ajabu. Kwa hivyo mashekhe, tunaomba Allah Allah tushikamane mashekhe, Allah Allah tushikamane mashekhe, na nyie wakubwa zetu, maana sisi wengine ni wasemaji semaji, ndio tunasema tumeona tunafikisha, lakini wafanyaji kazi wa kusimamisha hili ni ninyi mashekhe. Sasa kama mnakataa mpaka zama zenu zinakwisha na nyinyi mnakwenda makaburini, basi la kwanza mjue mtakaloulizwa huenda ikawa ni hili. Nani Mungu wako? Allah. Mungu wako Allah. Nani mtume wako? Mtume wangu Muhammad. Tumefahamiana. Tena pengine ukipata hivyo pia bahati yako utasema mie bana sina Mungu. Wengekuwa naye wengemtii. Shekhe, ukifika kaburini wewe kama haya hukuyatenda, haitokuwa ajabu utakaposema pengine unapatia kabisa Mungu. Sasa vipi? Waman yuti illaha wa rasula fakad faza fawzan adhima. Hawe hukutii utafuzu vipi? Hukumtii Allah, hukumtii mtume, utafuzu? Umekataa ya Mwenyezi Mungu, kaeka utaratibu wake. Tena umesoma Unayajua mambo nje ndani, ndani nje, unanyamaza kimya. Basi angalau sema basi, jamani, hivi visemavyo hivi ni sawa. Basi ukiulizwa, je, vipi Sheikh, kuna darweshi mmoja anasema hivi, anasema vipi Sheikh hii habari? Wewe sema hivi asemavyo ni sawa, hakukosea jamani, pamoja ni darweshi. Hana mbele hana nyuma. Bwana, hali yake ndio hivyo hivyo, lakini kwa hili kapatia. Sema hivyo wewe. Ukishasema hivyo wewe ushajitoa katika kitanzi. Sasa bwana wewe, hawa watu wana elimu ndogo bwana. Elimu ndogo uzia. Elimu ndogo uzia. Huyu mtu hata ukimvuta ukimwambia mantiki bayana hajui, mantiki hana, sarfa hana, nini hana. Wenye sarfa, wenye mantiki, wenye bayana si wale maswahaba. Mwanamke anataka kukotwa mkono, mantiki wanazo. Au yuko mtu mwenye mantiki kuliko maswahaba? Kuna mwenye sarfa kuliko maswahaba? Kuna mwenye bayani anaelewa Kiarabu sawa sawa kuliko maswahaba? Lakini lilipotokea la kutokea, wanakwenda kwa mtume wasema huyu asikatwe mkono kwa sababu ni mtoto wa mtu mkubwa. Si ujahili huu? Huu si ujahili? Sasa we sema tu, waambie watu. Waambie watu. Mwenyezi Mungu atuongoze wote inshallah. Mwenyezi Mungu atupe bayana tuweze kufahamu na tuweze kutekeleza maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Cha msingi tunatakiwa wote kuungana kwa kitu kimoja, ndugu zangu Waislamu. Tuungane, tuwe kitu kimoja. Na hatuwezi kuungana mpaka tufuate ule utaratibu wa Mtume. Mtume ametuachia kitabu, ametuachia na watu wa nyumba yake. Sasa wewe kama utabadilishiwa, utazungushwa kitupa chini hapa na sunna sasa. Na uweze hata kuuliza haya sunna ipi ya kukojoa? Sunna ipi ya kwenda chooni? Sunna ipi ya kukoga? Itaniongoza mimi sunna ya kukoga? Si sunna. Bana wewe umewekewa kitabu. Na hichi kitabu kinataka kifahamike maelekezo yake. Nani atakupa maelekezo ya kitabu hichi? Watu wa nyumba ya Mtume bwana ndio waliopewa ndani na nje. Allah atuongoze wote inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi ma ataita wa qina sharra ma qadaita wa qina sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka wa innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa tawallaita tabarakta rabbana wa tawallaita falakal hamdu ala man qadaita nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa barik wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.